Simba tumekutana na shabiki wa Yanga naye yupo katika hamasa hizo. Habari yako kwanza?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ramadhani.
Umeona Simba?
Simba sijaiona.
Umeona Siao majirani zako?
Nimeiona. Nimeiona.
Unaongeleaje ujio wao?
Ah, mimi naona kama kitu ya kawaida tu.
Kawaida kivipi?
Kawaida tu uwezo uliokuwa nao.
Wao wamesema wanakuja kufagia uwanja kwa ajili ya mechi ya kesho. Unawaambiaje?
Mechi ya kesho. Mechi ya kesho haina shida, kama kucheza mnacheza sawa, ila kama mimi mechi yangu nasubiria tarehe 30 tuangalie hapo, tuone.
Eh?
Mimi mechi yangu tarehe 30.
Una hakika watashinda kesho majirani?
Mimi hapa, mimi mechi yangu nataka kucheza mimi tarehe 30, nataka kusubiri tuangalie hapo.
Sawa. Wewe uogopi, labda uogopi mashabiki?
Ah, mimi siogopi, ila kitu ya kawaida kabisa.
Kitu cha kawaida.
Eh, kitu ya kawaida.
Wao wanasema wao wa kimataifa.
Ah, kimataifa sawa, hata mimi mwenyewe nitaenda kwa baadaye.
Na wewe utakuwa baadaye.
Eh, nitaenda kwa baadaye.
Haya, mchezo wako dhidi ya Namungo.
Mchezo wangu na Mungu.
Utashinda, utashinda.
Mimi Namungo mbona namnyosha kabisa bila wasiwasi.
Una uhakika?
Nina uhakika.
Wewe Namungo si ulitoka naye sare kule huku.
Sasa kutoka naye sasa sio tatizo, ila nyumbani kwangu atoki na namnyosha kabisa ndani ya mbili bila.
Mkikutana na mtani je?
Sasa ndo mtani ndo siseme kabisa na anakufa vizuri kabisa mtani.
Wanakufa.
Eh, anakufa vizuri kabisa.
Una uhakika?
Nina uhakika kabisa.
Tuonane kwa Mkapa.
Eh, tunaonana kwa Mkapa muda wote.
Haya, asante.
Ah.